Takriban kilogramu 1543 za madawa ya kulevya zimeteketezwa leo tarehe 21 Disemba mwaka 2022 katika kiwanda cha saruji cha Twiga kilichopo Tegeta Wazo jijini Dar es Salaam.
Tumewaita leo kwa ajili ya kutoa taarifa ya zoezi ambalo linaendelea, ambalo ni zoezi la kuteketeza dawa za kulevya, ambalo tunatarajia kuteketeza jumla ya kilo 1543 ya dawa za kulevya zikiwa kwenye mchanganuo ufuatao. Kilo 569 ni dawa tunaziita ni hard drugs, dawa za kulevya aina ya cocaine, pia heroin, lakini pia tuna jumla ya tani karibia 2 za dawa kulevya aina ya bangi.
Zoezi hili linafanyika kwa mara ya tatu kwenye kiwanda hicho, ikiwa kwa mara ya kwanza ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019 ambapo ziliteketezwa kilogramu 120 za heroin na kilogramu 70 za cocaine. Na kwa mara ya pili ilikuwa mwaka 2020 ambapo ziliteketezwa kilogramu 119 za heroin na kilogramu 4 za cocaine pamoja na kilogramu 120 za bangi ziliteketezwa.
Uteketezaji huu ni wa kawaida kabisa, huwa unafanyika baada ya mashauri haya ya dawa za kulevya kuwa yamekamilika mahakamani, na dawa hizi za kulevya ambazo tunaziteketeza leo zinatoka katika mahakama tofauti tofauti, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, lakini tuna baadhi ya dawa ambazo zinatoka Mahakama Kuu Divisheni ya Uhujumu Uchumi pamoja na Rushwa. Kuna dawa ambazo zinatoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Pwani, lakini pia tuna mahakama za Kinondoni, Hakimu Mkazi Kinondoni, pamoja na mahakama ya wilaya za Kigamboni pamoja na mahakama za wilaya ya Temeke. Zoezi hili kama mtakumbuka ni mara ya pili kufanyika, ambapo mara ya kwanza lilifanyika mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo tulifanya katika ni mikoa ya kusini, ambapo tuliteketeza jumla ya kilo 250. Lakini hata hivyo hii haikuteketezewa hapa, iliteketezwa katika kiwanda cha saruji kilichoko cha Dangote kilichoko kule mkoani Mtwara. Lakini kama mtakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, mwaka 2021 tuliteketeza jumla ya kilo 355 za dawa za kulevya aina ya metha. Lakini tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya mwaka 2017 imekuwa ni mara ya tatu kufanya uteketezaji wa aina hii katika kiwanda hiki cha Twiga. Mara ya kwanza tulifanya uteketezaji tarehe 8 Oktoba mwaka 2019 ambapo tuliteketeza jumla ya kilo 120 za heroini na kilo 70 za kokeini. Lakini pia mara ya pili tulifanya uteketezaji tarehe 12 Novemba mwaka 2020 ambapo jumla ya kilo 119 za heroini na kilo 4 za kokeini pamoja na kilo 120 za bangi ziliteketezwa. Zoezi hili la kuteketeza dawa za kulevya ni liko kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama tunafanya mashauri na lengo letu ni kuhakikisha kwamba dawa hizi haziingii mtaani, tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba linateketezwa na linateketezwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwa mazingira, lakini pia hata wanadamu na viumbe wengine. Kwa maana hiyo, zoezi hili kama nilivyosema ni shirikishi, linashirikisha taasisi tofauti tofauti. Mahakama ambao wamekuwa wakiendesha mashauri huwa wanasimamia uteketezaji wa zoezi hili, lakini pia kuna washtakiwa pia na wenyewe wanapata nafasi ya kuwakilishwa na defense counsels au mawakili waliowasimamia katika mashauri hayo. Lakini pia kuna kutoka mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali wapo kwa ajili ya kuthibitisha pia kwamba zoezi hili linakamilika au linatekelezeka kwa mujibu wa sheria jinsi ilivyo. Lakini pia Baraza la Taifa la Mazingira la yenyewe huwa linashiriki kuona kwamba uteketezaji unafuata matakwa ya kimazingira, kwamba hatuwezi kuharibu mazingira. Lakini pia mkurugenzi wa mashtaka ambaye amekuwa ndio mshtaki mkuu au mwendesha mashtaka mkuu wa serikali anashiriki katika zoezi hili. Na sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambao tuna jukumu la kuratibu masuala yote ya dawa za kulevya nchini, tunashiriki zoezi hili katika muktadha huo. Tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa wadau wote ambao tumewataja, lakini pamoja na nyie waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi katika kuhakikisha zoezi hili linakuwa ni lafanyika katika namna ambayo ni ya wazi na jamii inaona na inaridhika kwamba kile kilichokamatwa kinateketezwa. Kwa hiyo Haki inafanyika na mazingira ya nchi yetu yanakuwa salama. Ninaomba kwa kumalizia nitoe rai, tuendelee kupeleka elimu kwa jamii kwamba dawa za kulevya si nzuri. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaiweka Tanzania kuwa salama na jamii yetu kuwa salama. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Asanteni kwa kunisikiliza.